Lakini hao wanauza utu wao kwa tende na halua, wanakwenda utumwani, hawarudi. Lile gonjwa lile kwa kizungu wanaliita apedomia. Unamwona mtu yuko tayari kuuza utu wake na utaifa wake kwa tende na halua. Tende na halua inaweza kuwa ajira, inaweza kuwa uongozi, inaweza kuwa uraisi, lakini ukimwona Mtanganyika hajali utaifa wa wana wa Tanganyika na utu wao, kwa sababu anapata pesa, kwa sababu anapata utawala, kwa sababu anataka chochote, ndio ule ule unyani wa siku zile. Kwa unaweza ukaona mtu mwenye unyani anasindikizwa na mapikipiki, lakini yuko tayari apate madaraka kwa Watanganyika Dodoma, asikubaliane na Wazanzibari, awafanye Wazanzibari wanavyotaka wenzake kule Dodoma waliompa ajira. Huyo ni sayansi, ni ya kweli. Huyo ana tatizo la unyani, anayo apedomia. Sasa tutamtupia nani? Mtoto wenu akiwa kichaa hamwezi kumtupa chooni, mtahangaika aweze kupona. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuweza kusaidia hawa watu wachache wanaokuwepo. Kinachowasumbua serikali mbili, serikali mbili ni unyani, apedomia. Jamani, hapa mbona tunazungumzia uhuru wa Wazanzibari, uhuru wa Watanganyika? Hata uhuru maana yake hawajui. Uhuru kule Tanganyika ni gwaride tarehe 9. Askari wanakanyaga ardhi, basi Watanganyika basi wangojee mpaka baada ya miezi 12 ya gwaride, ndio uhuru wao. Saa ya ukombozi, alisema Mandela, kana kwamba hatutaki minyororo inayomeremeta. Minyororo ni chuma kizuri kimepakwa nakshi, lakini itavunja mifupa yako.